Karibu katika makala ya M24. Leo hii tunakwenda kuiangazia na kuitazama mengi au maajabu mbalimbali yaliyojificha chini ya uso wa bahari. Leo hii tunauchunguza ulimwengu mzuri na wa ajabu wa samaki na viumbe vya baharini, kuanzia samaki wadogo aina ya jellyfish hadi nyangumi wakubwa wanaoitawala bahari. Baadhi ya samaki hupendelea kutokusafiri peke yao, husogea kwa pamoja kwa mpangilio mzuri katika makundi tunayoita shule za samaki, yani school of fish. Harakati zao zikiratibiwa hulinda dhidi ya wanyama wanaowawinda na huwasaidia kupata chakula kwa urahisi. Aina kama sardini, tonge au tuna na makreli au makerel husafiri katika makundi makubwa, umoja huu ukiunda mojawapo ya mandhari ya kuvutia zaidi chini ya maji. Sasa tukutane na kasa wa baharini, wasafiri wa kale zaidi ya baharini. Kwa zaidi ya miaka milioni 100 kwa sasa wamekuwa wakizurura kwenye bahari zetu. Wanaweza kusafiri maelfu ya kilomita kuvuka bahari ili kutaga kwenye fukwe walikozaliwa. Uungwana wao na safari zao ndefu hutukumbusha uhusiano wa kina uliopo kati ya maisha ya baharini na maisha halisia. Kutoka kwa majitu wapole kama nyangumi wa humpback hadi nyangumi wa bluu wenye nguvu, viumbe hawa wakubwa wa baharini huleta mshangao na heshima. Nyangumi hawa huwasiliana kupitia nyimbo za kuvutia zinazoweza kusafiri maili nyingi sana chini ya maji. Pamoja nao kuna samaki wakubwa kama tuna, grouper na marlin walioumbwa kwa ajili ya nguvu, kasi na ustahimilivu. Kwa pamoja wanaonyesha nguvu na uzuri wa bahari. Samaki aina ya jellyfish ni viumbe wa ajabu na wa kupendeza. Walikuwepo kwa kadri ya zaidi ya miaka milioni 500 hata kabla ya dinosaurs kutembea duniani. Hawana ubongo wala mifupa, lakini husogea kwa upole wakifuata miondoko ya maji. Miondoko yao nyororo huficha nguvu ya sumu ya miiba yao wanayoitumia kutafuta mawindo yao. Wao ni ushahidi kwamba uzuri wa maumbile unaweza kujificha katika urahisi. Sasa tukutane na manta ray anayejulikana kama jitu linaloruka la baharini. Kwa mabawa yanayoweza kufika hadi mita 7, manta rays husogea kwa urahisi kana kwamba wanapaa angani ndani ya maji. Hula planktoni wadogo na wanaojulikana kwa upole na akili yao ya kipekee. Kumtazama manta ray akielea ni kama kutazama bahari ikipumua. Kisha tunamwona papa wa mchanga, Sand Tiger Shark, anayeonekana mkali lakini kiukweli ni papa mtulivu sana. Kinyume na imani ya wengi, papa huyu hushambulia binadamu mara chache sana. Huteleza taratibu katika mchanga wa baharini, akila samaki wadogo na pweza. Meno yake mengi makali humfanya aonekane wa kutisha, lakini yeye ni sehemu muhimu katika uhifadhi na usawa wa mazingira ya baharini. Matumbawe ni sehemu au ni kama upinde wa rangi ya maisha. Samaki wa njano yellow tang huangaza katika bustani za matumbawe, wakati samaki aina ya grouper hujificha kwenye miamba wakitazama kimya kimya, kutoka kwa parrot fish wanaosaidia kutengeneza mchanga wa matumbawe hadi clownfish wanaocheza kwenye maua ya baharini. Kila samaki ana jukumu lake katika mji huu anaoishi wa rangi wa tofauti. Kila spishi huongeza uzuri, usawa na ukubwa na utofauti katika bahari zetu. Bahari ni zaidi ya maji, ni ulimwengu uliojaa uhai, mwendo na mafumbo, kuanzia jellyfish mdogo zaidi hadi nyangumi mkubwa zaidi. Kila kiumbe hutukumbusha umuhimu wa kulinda sayari yetu ya bluu tunayoiita nyumbani. Hii imekuwa M24 Documentaries. Makala hii ya M24 tukichunguza mazingira, maisha na maajabu mbalimbali ya dunia yetu chini na baharini, wapatikanao aina mbalimbali ya samaki. Asante kwa kuitazama M24 makala. Tukutane tena wakati mwingine.